Tunasoma, tunafunza somo yetu jinsi ya kupata ufalme wa Mungu. Tukasema kama tunataka kupata ufalme wa Mungu kunahitaji mambo tano. Mathayo 6:31, 33, Yesu anasema msijisumbue, na tunataka kuwa na Wakristo wa aina ile. Wakristo wa wasiwasi ya maisha si Wakristo unaweza kufanya nao mambo. Msijisumbue mtakula nini, msijisumbue mtavaa nini, msijisumbue mtalala vipi. Sasa mambo haya yote ni wapagani, watu walio na Mungu lakini hawana baba. Lakini sasa sisi baba yetu wa mbinguni anajua. Mungu anajua kabisa nahitaji nikule vizuri, ni baba. Nakwambia mtoto aulize atakula nini, mzazi ndio anajua mtoto ni mchanga, anahitaji kula ugali, anahitaji kuwa maziwa na anaitafuta ile maziwa. Si mtoto hajui, ni kazi ya mzazi. Na kwa sababu Mungu ni baba yetu, anajua kabisa Dr. Frank anahitaji kula mzuri, anajua Dr. Frank anahitaji kuvaa vizuri, anajua Dr. Frank anahitaji kuwa na gari nzuri, anajua Dr. Frank anahitaji kuwa na nyumba Tanzania, anahitaji kuwa na nyumba Kenya, anahitaji kuwa na nyumba, anaijua. Lakini kusudi tuipate haya mambo yote, Biblia inasema tafuteni kwanza. Hali ya kuhangaika utakulaje, itakuwaje, itakuwa we tafuta kwanza tu ufalme, na ukishapata ufalme, ile mambo ingine yote inajileta yenyewe. Na nikapatia tu mfano rahisi tu, wale wamepata serikali ya Tanzania wamepata kila kitu, na Watanzania wenyewe wako napambana wajipatie chakula, wanapata chakula, wanakosa nguo, anapata nguo, anakosa nyumba. Sasa pale nipate ka kitu moja nikose kitu kingine. Namba tu, nikitumia nguvu yangu binafsi, kuna vitu nitapata na vitu sitapata. Basi shortcut, njia rahisi, mimi nitafute tu kupata ufalme. Nikishapata ufalme, dereva anapatikana. Nikishapata ufalme, gari inapatikana. Nikishapata ufalme, walinzi wanapatikana. Nikisha ufalme hayo peke yake ndio itajua huyu anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki. Na tukasema kanisa ya leo watu wanakia kutafuta tu vitu, na ndio maana hawaende mbali, wanaishia kutu vitu kidogo. Na sisi msemo wetu mahali kote tunaenda kuanzisha kanisa, tunasema sisi tunaenda wapi? Sisi hatuishia, tunaenda mbali. Na mbali si ugali, mbali si kiato, mbali si gari. Sasa hiyo yote ni gharama. Gari ni makampuni, viwanda, kufanya mambo, vitu ya kutengeneza pesa. Sasa tukasema sasa njia gani kila ufalme kwa kuipata ina kanuni zake, ina principles zake. Ni njia gani tutatumia sasa kusudi tuweze kupata ufalme wa Mungu? Akwambia mambo tano. Ukisema kitu ya kwanza, Nikodemo alikuwa kanisani hekaluni pale Jerusalem. Namba 2, alikuwa mwalimu kwa chuo ya Biblia pale Jerusalem. Alikuwa anafundisha sheria 613. Namba 3, hekaluni kulikuwa mahakama ya kadi kama Waislamu. Nikodemo alikuwa mmoja wa mahakimu, judge wa mahakama ya Jerusalem. Lakini hata kama alipatikana kila siku hekaluni, lakini siku alikutana na Yesu katika Yohana 3:3, Yesu akamwambia Nikodemo, kama hautazaliwa mara ya pili hautapata au hautaingia katika ufalme wa Mungu. Ambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa tukasema kitu ya kwanza inaweza kusababisha mtu kupata ufalme ni mtu kuzaliwa kwa ufalme. Niwaambia tu uchaguzi ikija hapa, nina sifa yote karibu 90% ya kuwa rais Tanzania, lakini nimekosa sifa ngapi? Kwa sababu siko raia wa Tanzania. Na kama nataka kugombea, basi nitalazimika kuheshimu taratibu ya taifa ya Tanzania. Taifa ya Tanzania inasema hivi, katiba yake inasema hivi ya uhamiaji, ukifanya miaka 12, 15 Tanzania, Bila kuwa na kosa, na ukiheshimu wahamiaji, unalipa sawa immigration, unaomba uraia,
wanakuruhusu, unageuka kuwa raia wa Tanzania. Unaona? Lakini utakuwa raia mdogo, hujakuwa raia mkubwa. Kuna vitu unahitaji kugombea na vitu unahitaji kugombea.
Sasa kama nataka kupata kila kitu katika taifa ya Tanzania, lazima kwanza niwe raia wa Tanzania. Na kama tunataka kupata vitu vyote vya ufalme wa Mungu,
lazima kwanza tuzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili, tuokoke. Tunatoka kuwa mtu wa kimwili, kilichozaliwa na mwili na matendo ya mwili. Tunageuka kuwa mtu wa kiroho, kilizaliwa na roho, ni ya roho, upendo, utu wema, unaanza kuiona ndani yake.
Lakini namba 2, kuna raia wengi wa Tanzania wamezaliwa Tanzania, lakini hawapate vitu ya ufalme wa nini? Ya Tanzania. The same, tunaweza kuzaliwa katika ufalme wa Mungu, haijamaanisha kwamba tunapata vitu ya ufalme. Sasa ndio Biblia inasema, tulisoma
katika kitabu ya Mathayo 6,
sasa tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, justice. Kila ufalme na sheria yake, katiba yake, na vile inasema,
inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi.
Kama kabla ya Kongo kuingia, nchi Kongo kuingia vita, sisi tulikuwa nanunua kwa duka silaha kama vile mtu ananunua mkate. Tulikuwa tunanunua risasi kwa sababu sheria ya nchi ilituruhusu. Nyama wa pori walikuwa wengi. Sasa serikali ikaona kama nyama ilikuwa inavamiwa, unaona tu kwa mji ndovu anatokea, unaona kifaru anatokea. Haya, sasa serikali akasema ni mbaya, wakaruhusu wananchi wote kuwa wananunua silaha. Ilikuwa inauzwa kwa duka kila sehemu, hawa hawajawazaliwa, ilikuwa risasi ndio. Sisi tunajua kuwinda nyama. Anaanguka tumbili, anaanguka nini, anaanguka,
unakula.
Sasa tukasema namba 2, lazima tuzijue sheria zote za ufalme na kufanya kila kitu. Lakini tulienda kuona katika Mathayo 23:23, Yesu anasema ole wenu. Kwa maneno ya Mungu hatutaki kusikia neno ole, ni curse, malediction. Sisi tunataka blessing. Asa ole wenu waandishi na Mafarisayo. Waandishi ni wani? Watu zehebu ya Wasadukayo. Ni watu wanaenda kanisa, lakini ni watu wa dini. Na unajua Yesu alifanikiwa kwa kila kitu, lakini Yesu alifeli kwa kitu moja. Unajua kitu Yesu alifeli?
Alishindwa kubadilisha watu wa dini. Pepo ya dini ni mbaya sana kupita pepo yote.
Ni watu wanajua maandiko, wanajua shughuli yote ya maneno ya Mungu, lakini ni vigumu
kuweza kuchange.
Sasa ole wenu waandishi na Mafarisayo, munalipa fungu ya kumi mu ya hii ya hii. Na kwa nini walikuwa wanalipa fungu ya kumi? Kwa sababu walitaka wabarikiwe wapate pesa, na si mbaya kulipa fungu ya kumi upate pesa. Moja ya ahadi ni kupata pesa. Kupata pesa si dhambi. Hapa duniani ni vitu mbili peke yake ya muhimu ya maana. Kitu ya kwanza ya maana, kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwa kuingia mbinguni, kitu ya kwanza si matendo, lazima kwanza uwe na Roho. Biblia inasema Wagalatia 6:4,
na Roho wa Mungu anatushuhudia sisi ni watoto wa Mungu.
Bila Roho ya Mungu hata uwe na matendo mazuri hauende mbinguni. Ukisoma Warumi 10, Kornelio na nyumba yake walikuwa wanaogopa Mungu, matendo wanafanya, wanatoa sadaka, wanafanya kila kitu, lakini kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu
wangekufa, hawangeenda mbinguni.
Kwanza uwe na Roho Mtakatifu, kisha pili matendo inafuata. Sasa tukishapata Roho Mtakatifu, hiyo ndio kitu ya kwanza muhimu,
tunakuwa watoto wa Mungu, inatupatia kibali ya kuingia katika uzima wa milele.
Lakini kitu ya pili ya muhimu,
Biblia inasema hapa duniani pesa ni jibu ya kila kitu. Kwa hiyo mtu sahihi wa Mungu anahitaji heshimu vitu ngapi? Ukiona mtu anashindwa kuheshimu Roho Mtakatifu na mtu anashindwa kuheshimu pesa, hana maana, hana maana.
Lazima mtu aheshimu Roho Mtakatifu na lazima mtu aheshimu pesa, kwa sababu pesa inakupa vitu vyote vya dunia na Roho Mtakatifu inakupatia uzima wa milele.
Sasa Biblia inasema, unisikilize. Akasema mnalipa hii, mnalipa hii ni mzuri, lakini anasema mnaacha vitu ya maana sana.
Haki, justice. Kitu ya pili, huruma, compassion. Na kitu ya tatu, uaminifu. Kwa sababu mtu wa Mungu anahitaji kuwa na moyo ya huruma. Hapana kufurahia kuona shida ya mtu mwingine. Hapana kufurahia kuona shida ya kanisa ingine. Hapana kufurahia kuona shida ya te.
Ukiwa na hiyo roho ni kazi ya shetani. Shetani ndio anataka kutuona tunateseka na furahi, kwa vikao yao wanacheka, wanafurahi. Kwa sababu mpinzani wa mtu si mtu, mpinzani wa mtu ni shetani. Sasa kila wakati tuna shida,
shetani anafurahi.
Lakini sisi kwa sababu tumekombolewa na damu ya Yesu,
ndugu yangu akiwa na problem ni problem yangu, nasikia uchungu,
na kama niko na uwezo nasogelea na act na fanya. Sasa ukikuwa nakutana na mtu mwenyewe unakuta yeye kuna furahia shida za watu kuongelea,
unakutana na mtu wa shetani, haujakutana na mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu anakuwa na moyo ya huruma,
compassion.
Na mtu wa shetani anakuwa na moyo ya kuchekelea, kukejeli, kuharibu.
Na sasa tukasema number 1, zaliwe mara ya pili. Number 2, uwe na moyo. Mungu ni wa neema na huruma. Nakwambia kama Mungu hana huruma, hakuna kati yetu angeingia mbinguni.
Hata tuko mbaya anatusikilia huruma. Na ndio Yesu akatia mfano ya mwana mpotevu, akachukua mali akaenda kula yote, akaanza kuteseka. Baba kila siku anakosa amani, anakosa furaha. Na alipoona mtoto yake anarudi, usikue kama huyu kaka mkubwa. Alipoona mtoto yake anarudi, unajua sisi wazazi wa dunia, unaona mtoto anaenda anaharibu mali, akifika kuchapa viboko, kupeleka polisi, lakini si moyo wa Mungu. Najua kanisa si mahakama, kanisa ni hospitali, sehemu ya kutibu maisha ya watu. Makanisa ikigeuka mahakama, hiyo kanisa ina fail, kanisa ya kujaji watu. Hapa tunakuja kutibu maisha ya fulani, maisha ya fulani. Tunakuja kutibu maisha ya fulani ya kiroho, tunakuja kutibu maisha ya fulani ya kiuchumi, tunakuja kutibu maisha ya fulani ya kiafya, na tunakuja kutibu maisha ya fulani ya kijamii, ya kukosa mume, kukosa mke.
Ondoa iliyo na matatizo.
Na vile sasa huyo mtoto mdogo aliporudi amekula hela yote, amefanya makosa mabaya yako nayo, lakini moyo wa baba
Mungu alipomuona akamsikilia huruma, akaanza mkaribisha, akamwambia baba, mimi sifai kuwa mtoto yake. Baba akapuuze yoyote. Ndio moyo ya mtu wa Mungu, moyo ya huruma. Ungana, tembea asubuhi, mchana, jioni, usiku, na mtu ana moyo ya nini? Ya compassion.
Hapana kuungana, hapana kutembea na mtu mwenye ndani ya moyo wake hana moyo wa huruma, ana moyo ya kishetani.
Sasa tukasema katika sheria haki, Mungu aliniambia katika vipaji kubwa ile Mungu ameweka ndani yangu mahali pote tunakuja. Kipaji ya kwanza kubwa tuna train watumishi wa Mungu. Lakini kipaji ya pili kubwa tuna mahali pote tunaanza kanisa tunakuta watu maisha iko chini, hawana kazi, hawana chochote. Mwaka moja mbili tunaona watu wanatembeza magari, watu wanafanya hiki. Na Mungu akaniambia kanisa, watoto wako wako maskini wengi. Sasa uwafundishe haki ya kupata vitu ya kimungu.
Jinsi gani wanaweza kufanikiwa na pesa ya ufalme, watafurahia pesa ya ufalme.
Ndio tulianza Jumatano, tunaongelea kuhusu mfano wa maskini Lazaro na tajiri mmoja.
Na tukasema ukiona mtu anaokoka, neno kuokoka ni kukombolewa na dhambi. Neno kuokoka ni kukombolewa na umaskini. Neno kuokoka ukikombolewa na magonjwa.
Na neno kuokoka ni kukombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke au ndoa iliyo na problem.
Atukwambia ukiona mtu anaokoka iko maskini,
ana shida tano.
Kwa sababu ndani ya Biblia Mungu ametupatia 7000 promise, ahadi 7,000. Na katika hiyo ahadi 7,000 hakuna mahali popote kwa Biblia inasema mtu ataokoka atakuwa maskini.
Never.
Sasa lakini pia ukiona mtu anaokoka anaingia motoni, anaenda motoni, anakosa kwenda mbinguni,
ujue ana shida moja. Mtu akiwa tajiri amebarikiwa na anaingia kanisani, unamuona anakosa mbingu, ujue ana shida moja. Lakini ukiona mtu anaokoka iko maskini, ujue ana shida ngapi? Tano.
Ndio tulisoma maandiko katika kitabu ya Luka 16 mstari wa 19
mpaka 31.
Sasa kulikuwa tajiri mmoja na maskini Lazaro. Tukasema kitu ilijulisha tajiri iko tajiri
kibibilia, anakula vizuri, anavaa vizuri, anatembelea magari vizuri, anaishi kwa nyumba vizuri, anaishi kwa mtamu. Na tunapokula vizuri, tunapovaa vizuri, ni mapenzi ya Mungu. Mbingu inachapa makofi unapokula kwa anasa, mbingu inachapa makofi. Unapovaa vizuri, mbingu inachapa makofi.
Mnapoishi kwa nyumba nzuri, mbingu inachapa. Unapotembeza V8, mbingu inachapa makofi. Na nikakwambia utajiri wa tajiri
haikumpeleka motoni,
na umaskini wa Lazaro
haikumpeleka mbinguni. Never.
Tukasema kitu ilisababisha ijulikane Lazaro alikuwa maskini.
Maskini ana sifa nne. Kitu ya kwanza, alikuwa anaishi kwa mtaa mchafu, hakuna lami, mtaa mbaya.
Kitu ya pili, alikuwa anakula vibaya,
makombo.
Kitu ya tatu, alikuwa anavaa vibaya.
Na kitu ya nne, tangu azaliwe mpaka akufe alitembea kwa miguu, shida. Na hiyo matatizo ikasababisha atangulie kufa, si kwa sababu ni mzee, lakini unajua mtu ukiwa na maisha ya shida, ukiwa na miaka 40 unaanza kuonekana kuwa una miaka 60. Na mtu akiwa na maisha mazuri anaweza kuwa na miaka 60, nafikiri kuna miaka 45. Uko na nini?
Na tukasema sasa Lazaro kama aliingia mbinguni, nakwambia kupata pesa mtu wote anaweza. Kuwa na degree, masters, doctorate, mtu wote anaweza. Kwenda Marekani, kwenda Ulaya, mtu wote anaweza. Lakini kuingia mbinguni
si mchezo.
Siku ya mwisho na mbaya, unisikilize, siku ya mwisho tutajuana. Kwa sababu Lazaro alimjua tajiri na tajiri, na ndio inahitaji kuwa careful kwamba siku ya mwisho tutajuana tu. Fulani yuko motoni. Alikuwa naimba hivi na mbwembe. Tutajuana. Sasa kuingia mbinguni si mchezo. Lazima uwe na moyo ya huruma, uchungu, beba matatizo ya wenzako. Na Biblia inasema
kile unataka watu wakufanyie, uwe wa kwanza kufanyia wengine.
Kama unataka watu wakusikilie huruma,
uwe wa kwanza kusikilia huruma watu wengine.
Kama unataka watu wakupende,
uwe wa kwanza kupenda watu wengine.
Kama unataka watu wakusikilize,
uwe wa kwanza kusikiliza wengine.
Sasa tukasema Lazaro aliingia mbinguni kwa aliheshimu, aliogopa Mungu.
Akiwa hapa duniani ameokoka, maisha yake ilimwogopa Mungu, akuishi maisha ya dhambi.
Lakini mbona akiwa duniani, na Biblia inasema Daudi anasema nilikuwa kijana na nimefika mpaka mzee,
sikuona hata siku moja mweni yake amefanya nini, ameachwa, au uzao wake anafanya nini. Inaomba sisi hatutaki hiyo, kanaangalia, tunataka next year Kwa sasa nafikiri hapa tuna gari 4. Tunakuwa hatujapata kiwanja yetu kwa sababu hatuamini kukodisha sisi, hapana, hatuna ile maono. Tunaamini kununua kiwanja yetu, kujenga kanisa nzuri. Kama tutakuwa hapa mwaka ujao, kando ya washirika wapya watakuja, tunataka kati yenu ni tupate gari ingine 5 mpya kutoka na nini, na kama ni wao kama sisi, na sisi tuna uwezo ya kuifanya.
Sasa Lazaro aliyekuwa anaogopa Mungu, lakini maisha yake yote ilikuwa pako aokoke mpaka akufe,
ilikuwa maisha ya kuomba. Nasema Lazaro alikuwa na matatizo 5, na
Biblia inasema iliandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Na tukiwa na watu wote wanaokoka, lakini wakiwa maskini wana shida 5 kubwa. Si kwamba Mungu ndo anataka. Tukasema kitu ya kwanza ilisababisha Lazaro kuwa maskini, hata yeye na tajiri walikuwa kanisa moja, na kila siku anaenda kwa nyumba ya tajiri, anaona tajiri vile anakula vizuri, anavaa vizuri, anatembelea vitu. Angalia, kama uko unataka kuona Mungu anakufunza, kama Mungu anataka kufunza kitu, Kama Mungu anataka kufunza kitu kuonesha utakuwa naye. Kama uko kwa miguu, unaanza kukuta kila wakati unabebwa na ndugu yako kwa gari. Kwa hiyo Mungu akwambia gari yako pia nawe inafanya nini? Lakini ukiwa mjinga unachukia, unaanza wivu. Kila utafikia Mungu aweze kuruhusu ukigusa, ukipate kwa mikono ya mtu chochote kile. Mungu, Daudi Mungu akamwambia atakuwa mfalme, lakini iko kijijini. Unajua hatua ya kwanza kisha tu kupakwa mafuta, Mungu akampeleka kwa nyumba ya mfalme nani? Sauli, kumuonesha vile yeye atafanya nini, atakuwa. Kama uko natumika kwa kampuni ya mtu, Mungu yuko anakuonyesha vile utafungua yako nini kampuni.
Na ukisha kuwa Paulo unarizika,
Unapelekwa kwa nyumba ya Sauli uone vile wanaongoza nchi. Unapelekwa kwa nyumba ya Sauli uone vile makampuni inaongozwa. Unapelekwa kwa kanisa uone vile kanisa inaongozwa. Baadaye
unageuka kuwa hivyo. Asa hata Daudi, hata Lazaro alienda kwa nyumba ya tajiri, aliona vile tajiri anakula, aliona vile tajiri anavaa, aliona maisha ya tajiri, lakini akutamani. Lakini Lazaro alitamani nini? Makombo inaanguka kwa meza ya tajiri. Na Biblia inasema Mungu hutimiza tamaa. Nikwambia Zaburi 24:5, Mungu hutimiza tamaa ya mioyo yetu.
Kile unataka
ndio kile Mungu anakupa.
Nakwambia hata kama Mungu alitaka vitu vikubwa kwa maisha yako vifanyike,
lakini wewe unatamani tu vitu kidogo, utatupata na utapata vitu kubwa.
Niwe chini, kuwe na picha, kuwe na kusiwe na picha, kuwe na dalili, kusiwe na dalili. Mtu wa Mungu anahitaji kuwa na
matamanio ya mambo manini makubwa peke yake. Na nakwambia desire yako, matamanio yako inaweza kukupatia vitu beyond your possibility. Inaweza kukupatia vitu kupita uwezo ya kipato chako. Lakini kipato yako inakwambia utaishi kwa nyumba ya aina fulani. Kipato yako inakwambia utaingia kwa hoteli ya aina fulani. Kipato yako inakwambia utatembea kwa gari ya aina fulani. Kipato yako inakwambia utaishi kwa mtaa ya aina fulani. Lakini matamanio yako inaweza kupeleka zaidi ya kipato yako. Sasa twende kuona pointi ya pili leo, kitu ilisababisha Lazaro kuwa maskini. Nitaomba mchungaji Clear atujulie kusoma andiko hili. Luka 16, nafikiri kwa ajili ya kukomboa muda nitasoma 20 mpaka 21. Luke chapter 19, 16, 20 to 21. Luke chapitre 16, 20 à 21. Tutasimama sisi tumpashe ukumbusho ni watoto wa nyumba.
Luka 16 20 mpaka 21. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima. Huyu Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake.
Jina la Bwana libarikiwe. Tulisema tajiri huyu na maskini Lazaro wote walikuwa naabudu kanisa moja, walikuwa na mchungaji moja, walikuwa na Mungu moja, lakini maisha mbili nye haifanani. Na hivyo ndio makanisa, watu wako makanisani wanaabudu Mungu moja, wanaomba Mungu moja, wana mchungaji moja, lakini maisha yao haifanane, ni tofauti kabisa. Japo tulipokuwa na Mungu moja, Mungu hana upendeleo, tulihitaji kuwa na maisha ya kufanana. Biblia inasema tunapokuwa ndani ya Kristo hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mtumwa, sote tunakuwa Kristo. Maisha yetu inahitaji kufanana. Tunakuja hapa gari ya huyu, gari ya huyu, tunatoka hapa tunaenda kwa nyumba ya huyu, nyumba ya huyu, tunatoka hapa tunaenda biashara ya huyu, biashara ya huyu, tunatoka hapa tunaenda kampuni huyu. Tunahitaji kuwa na maisha uniform kwa sababu tunaabudu Mungu ngapi? Mmoja. Tuna mfalme ngapi? Mmoja. Tuna mkombozi ngapi? Mmoja. Tuna baba ngapi? Mmoja. Na Lazaro kwa sababu alikuwa anakuja kwa ndugu, kwa nyumba ya brother in Christ, tajiri, anafika anaona kila kitu, lakini yeye anapiga sifa ya moja ya maskini. Maskini kwanza ana sifa karibu tatu. Sifa ya kwanza ya maskini, anaamka kuchelewa. Saa 2 asubuhi yuko naota ndoto, na ndoto yote ya mchana ni uongo, si ndoto ya Mungu, kwa sababu ndoto inapatikana usiku. Ukiota mchana uipuze mara moja. Mchana watu wanapata maono, watu hawapate ndoto. Sifa ya pili ya maskini, unisikilize. Sifa ya kwanza ya maskini, anaamuka kuchelewa. Na japo ukiwa nalala hapa, nilienda Egypt asubuhi, nilipofika kwa hoteli waliponiletea chai na maziwa, na wakati ile nilikuwa naishi Arusha, lakini pitia Nairobi nikaenda Egypt. Wakaambia maziwa tunakunywa hapa ni ya kutoka kwenu. Walifikiri mimi ni Mtanzania kwa sababu natoka Arusha. Sasa ni ya mtu wa kwenu. Yeye ndio ananyisha hiyo Cairo. Capital Cairo ni kubwa. Maziwa yake ndio inanyisha capital city nzima, tuseme Dar es Salaam yote nzima ni maziwa ya Mtanzania. Kwa asubuhi saa 12, saa 1, saa 2 yeye anaingiza mabilioni, lakini maskini bado yuko anafanya nini? Analala. Mnajua jina yake mwenyewe alikuwa anaingiza mabilioni? Lowassa. No, maziwa yake nanyisha Cairo. Sifa ya pili ya maskini Lazaro alipoenda kwa nyumba ya tajiri, na ndio sifa kubwa sana ya maskini. Maskini wanataka story. Story ni tamu, lakini hailete hela. Kwa nini story iko tamu? Hawakuongelee wewe, mnaongelea mtu mwingine, na inapendeza. Unajua alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, lakini mwisho ya siku masaa na masaa, nothing you get. Ndio tunasema mtu iko busy for nothing, anajishughulisha na maneno na story, lakini hailete kitu chochote, hailipe chochote. Mimi kuja kwangu na story mara mama mtoto nachoka, sipende story, inaleta umaskini. Nataka tukutane tuongee mambo ya maana inayofaa yenye itaniingizia nini, na watoto hawatakula kitabu ya Mathayo, hawatavala Luka, hawatapanda ndege na kitabu ya Isaya. Sasa story hailipi, story hailipi. Ogopa mtu mwenye anakuletea story iko na destroy life yako. Sasa Lazaro anapofika kwa tajiri, Biblia inasema anaona vile tajiri anakula, anaona vile tajiri anavaa, anaona nyumba tajiri anaishi, anaona magari tajiri anatembelea, kando hatamani hiyo vitu. Unajua kitu ya pili,
Anakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni akipiga stori. Nakwambia maskini wanajua Nyerere. Akianza kupigia stori ya Tanzania, unafikiri yeye ni Nyerere alikuwa hivi, Mkapa alikuwa hivi, Chimbe alikuwa hivi, Simbe Yange alianza hivi, Simbe ataanza kupiga stori ya kila kitu tamu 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 tamu. Utakuja kushtuka baada ya masaa 5 ndio unaanza kufikiria sasa tutakulaje? Unalala njaa. Na tajiri ka asubuhi kisha kula kwa anasa, anavaa gari yake nzuri, anavaa nguo yake nzuri, anaingia kwa gari. Tajiri kwa kuwa tajiri, si pesa ilikuwa inaanguka. Tulipookoka zamani, walikuwa wanakuambia kama unakosa hela funga, ukose usikule, funga kabisa bila kula, bila kula. Ukishafunga bila kula, tembea kwa barabara, utalokota pesa. Tulijaribu kufunga tukafunga, unatoka kwa mafungo unatembea barabarani huko naangalia kile, sikuwahi kuokota pesa hata siku moja. Swali ya pili, nilipoanza kukomaa nikaanza kuuliza, hata kama tungeokota ingekuwa sahihi au ingekuwa makosa? Jibu ni makosa, kwa sababu unavuna mahali wa kufanya nini? Kupanda. Sisi tukiokota, tukiona pesa iko mingi, peleka polisi, si yako. Na pesa ikiwa kidogo naipita, kwa sababu siwezi kuvuna mahali sikupanda. Amwelewe. Acha niwaambie, dunia ya sasa kwanza iko na kasi mbaya kupita wakati wetu. Watu wenoko ma Freemason, Illuminati, Primakura, Rose Croix wanatupa pesa yenyewe inatoka katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Wewe unaipokea unaenda, oh, umeokota, lakini unapoichukua unaitumia, wanachukua nyota yako, maisha yako inaharibika. Hapana kuokota pesa. Ukiona 1000 pita, usema shetani ashindwe. Ukiona 10,000 asema pita, shetani ashindwe. Na nikiona inakuwa 500,000, 600,000, naona ni mtu amepoteza, nabeba napeleka kituo ya polisi, na ripoti ni hela ya mtu, mimi sijue ni pesa ya nani. Sasa unisikilize. Lazaro akiona kabisa tajiri, kwa kuwa tajiri alikuwa anafanya kazi, lakini bali afanye kazi, Lazaro anakaa na nini? Na store. Na katika ahadi 7,000 Mungu ametupatia. Kumbukumbu ya Torati 28:12, Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Wale wote watumikie serikali ya Tanzania, waweza mwisho wa mwezi wanapata kitu au hawapati kitu. Na kama hufanyi kazi yoyote, uombe, ufunde, upande milimani, ukeshe, hela haipatikani. Maskini ni mtu afanye kazi. Mungu atubariki sisi, lakini Mungu kipesa, unisikilize, kipesa Mungu atubariki sisi, lakini Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Napoambiwa tumubarikiwe, kwa hiyo niko naambia kwa lugha hii, mwende mfanye nini? Kazi. Na bila kazi, hata Mungu akupende namna gani, ni ndoto ya mchana upate pesa, ni ndoto ya mchana. Sasa Wakristo wengi wa makanisa ya kiroho ni wavivu kwa kila kitu, wanataka miracle. Kwa kula anataka muujiza, kwa watoto kusoma anataka muujiza, kwa kulipa nyumba anataka muujiza. Ukishaona Mkristo mwenyewe anataka muujiza, muujiza kwa kila jambo, ni Mkristo mvivu. Bila kazi ni ndoto ya mchana kubarikiwa. Sasa unisikilize, hii kanisa tutaanza hiyo kitu. Tuko nafikiria Disemba tunaweza kufanya business meeting ya kwanza. Hatu believe kuwa na mtu ana kitu.
Unasikiliza vizuri? Mungu, hii kanisa hatutaombea watu kupata kazi. Kwa sababu unaombea mtu kitu kenye ana. Mungu alipomuumba Adamu, ile tu siku Adamu alipatikana. Katika kitabu ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Adamu siku alipatikana, hiyo siku Adamu alianza kufanya kazi kwa mstari. Kwa hiyo mtu alizaliwa na nini? Na kazi. Sasa ukiona mtu anakosa kazi, ni mtu hatari, anashinda terrorist, ni mtu mwenye kichwa yake haifanye kazi. Na tunapofanya business meeting tunaombea watu. Niweke mkono kwa kichwa ya mke wangu, naweza kuweka pia kwa mchungaji. Kama una kazi, tutaweka mikono sababu huyu akose kazi, lakini kichwa yake ndio haifanye nini? Sema nina kazi.
Nina kazi.
Sema nina kazi.
Nina kazi.
Lakini tatizo kichwa yangu haifanye nini? Ni kama uko na simu yenye iko na kila kitu. Naone kama si wazee tuna masimu hawa wananieleza, wananionyesha vitu mimi nacheka. Na kisimu kikubwa lakini ni WhatsApp peke yake. Na simu inakufa ikutumika chochote. Sasa ndio hii kichwa ni zaidi ya simu, ina kila kitu, lakini inakufa ikufanya chochote. Ni Yanga, Simba, Chadema,
inakufa ikufanya chochote.
Sema nina kazi, sema nina kazi, lakini kichwa yangu haifanye kazi. Acha nianze kuonesha. Ndio kanisa inakuwa, kanisa inafunza maisha yote. Hapo ukifeli kwa life itakuwa problem yako. Kwa sababu Biblia inasema Warumi 2:13, sio wasikiaji wa neno watahesabiwa haki, lakini watendaji. Kusikia ni hatua ya kwanza, lakini kiisha kusikia unaifanyia kazi. Wale wanaifanyia neno ya Mungu kazi, ndio life yao inachange. Tunafunza maisha ya kiroho, tunafunza maisha ya kiuchumi, tunafunza maisha ya kijamii na tunafunza maisha ya afya ya mtu. Mtu ameumbwa na kazi. Kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza kuipata ni neema, lakini kazi ya pili kuipata ni haki. Sasa mtu hawezi kukosa kazi kati ya kazi hiyo. Lakini ukisikia Afrika tu mtu anakosa kazi, ujue ni ile kazi ya kwanza, kuajiriwa.